Ndugu mtazamaji, ninaendelea kukukaribisha katika mfululizo wetu wa malezi ya ubongo, na leo hii naendelea katika yale mambo muhimu ambayo nilisema inapaswa uyazingatie katika malezi ya ubongo. Leo hii naomba nigusie kwamba kadiri mtu anavyozidi kukua, uwezo wa ubongo kubadilika kutokana na mazingira, mahusiano na uzoefu hupungua. Yaani mtu anavyozidi, umri unavyozidi kukua, uwezo wa ubongo kubadilika kutokana na mazingira huwa unapungua. Tafiti nyingi zinaonyesha kwamba mtu anapofika miaka 30 ndipo ambapo unasema uwezo wa ubongo wake kubadilika kutokana na mazingira, lakini pia jitihada ambayo ataitumia huwa vinakuwa asilimia 50 kwa 50. Baada ya hapo utakuta kiwango cha jitihada ambacho atakitumia ni kikubwa, lakini uwezo wa ubongo kubadilika ni mdogo. Na ndio maana unakuta mtu anavyoendelea kukua, ukifika miaka 40, kwa mfano hata ile hatua ya mtu anapofika miaka 40, 45 hapo unakuta uzito unaanza kuongezeka wenyewe, si kana kwamba kuna badiliko kubwa linalotokea labda katika ulaji au nini. Pale kinachotokea ni kwamba mfumo ambao unahusika na umeng'enyaji wa chakula na nini huwa unakuwa umeanza kupungua uwezo wake. Kwa hiyo ndio maana unakuta uzito unafanyaje, unaongezeka. Lakini unaweza kukuta mtu anavyozidi hadi anakuwa mzee, anaanza hadi kupoteza kumbukumbu. Hiyo pia ni ushahidi kwamba mtu anavyozidi kukua, uwezo wa ubongo huanza kupungua taratibu kutokana na mazingira ambayo anakuwepo. Kwa hiyo jitihada ambayo utaitumia ili ubongo ubadilike inazidi kuongezeka kulingana na umri, lakini kiwango cha ubongo kubadilika kinazidi kufanyaje? Kupungua. Hii inatusaidia kwenye nini? Hii inatusaidia miaka ya mwanzo iwe ni ya muhimu zaidi, kwa sababu ndio inajenga msingi na itamfanya huyu mtoto aweze kukua vizuri anapoelekea katika utu uzima, kwa sababu usipofanya vizuri mapema, matokeo kule juu yanakuwa ni magumu. Vitu usipovipandikiza mapema, matokeo kule juu yanakuwa ni magumu, kwa sababu kule utatumia nguvu nyingi, lakini uwezo wa ubongo kubadilika unakuwa ni mdogo. Na hili litutie moyo na tuchukue wajibu kama uwekezaji wowote. Kama una hela nyingi ambazo unataka uwekeze kwa mwanao, miaka ya kuwekeza ni hii ya utoto, na tunahimiza zaidi ile miaka 5, sababu lile ndio dirisha kubwa la fursa ambalo linakuwa limefunguliwa la wewe kujenga ubongo. Dirisha la pili la fursa ni kuanzia miaka 9 hapo 10 anapoelekea kipindi hiki cha pili, au tunasema muongo wa pili wa maisha. Na kumbuka pia anapofika miaka 25 ndio ni mwisho wa ukuaji wa ubongo kwa ujazo. Kile ambacho mtu anajifunza baada ya miaka 25 ni kama tuseme chumba ambacho kimekamilika au nyumba imekamilika, unagawa tu vyumba ndani, lakini huwezi ukaongeza ukubwa wa nyumba. Hicho ndio kinachotokea katika malezi ya ubongo. Hivyo uwe makini, kanuni hii itakusaidia ili pale ambapo unahusiana na mtoto ujue hii miaka ya mwanzo ndio ya muhimu zaidi kuliko miaka mingine yoyote huko mbele, na ujue kwamba kadri atakavyozidi kukua, uwezo wa ubongo kubadilika kutokana na mazingira utaendelea kupungua. Asante sana kwa kunisikiliza.